Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani.
Kuelekea katika siku ya kongamano kubwa la wanawake wilaya Mafia ambalo linatarajia kufanyika mwezi wa 12 mwaka huu, baadhi ya wajasiriamali wa halmashauri ya wilaya Mafia wamejitokeza na kuonyesha bidhaa zao ambazo zitakuwepo katika siku hiyo. Hapa wanaeleza jinsi walivyojipanga kuhakikisha siku hiyo inafana.
Mwanakikundi, kikundi chetu sisi tunajihusisha na masuala ya usambazaji wa samaki, yaani uuzaji wa samaki. Lakini ndani ya uuzaji wa samaki tunajihusisha na masuala ya kuprint t-shirt. Maanake tuna print t-shirt za namna hizi, au kama mtu una sherehe, mahafali, kama hivi siku ya wanawake, maanake tunaweza kuprint t-shirt za wanawake pia. Kuna t-shirt za shule tuna print, vikombe tuna print, sahani kama hizi. Yaani hapa tunakuprintia vizuri tu, tunatengeneza business card, tunatengeneza. Yaani vitu vingi ambavyo vinahusiana na printing. Mabango pia tunajihusisha na masuala hayo. Yeah.
Sawa. Kuna swali jamani kwa wanawake hapa? Eh?
Bei gani t-shirt?
Bei
T-shirt kama hizi hapa tunauza shilingi 20,000.
Shilingi 20,000 kama hizi. Zile za round
Za round tunauza 17,000.
Shilingi 17,000. Wana print pia zile vitambaa vya kibatiki, wanaweza kufanya printing zao za maua tofauti tofauti yasiyokuwa ya kibatiki. Sawa, asante sana. Alafu huyu mama pia pamoja na hili, yeye ana kitu kingine pia, yeye ni mwekezaji wa shamba la mbao, la miti ya mbao. Nafikiri tutapata nafasi tutaenda kuona. Unaweza kusema dakika moja?
Kwa jina naitwa Margaret Filipo. Tunashukuru kwamba sisi tulikuja hapa tukapata mafunzo na wakufunzi, tukajifunza mambo mengi, lakini tunashukuru na wakawa kama wametufunua kichwa. Sasa wengine tangu zamani ni wajasiriamali ambao tunakuwa tunajiwekeza wenyewe, na tulipatapata semina, nikashawishika, nikanunua tu eneo. Sikuwa na uwezo wa kununua miti ambayo yenye nani zaidi, lakini nikawa nang'oa Mizanzibari, nikawa naipanda vizuri, naipogolea vizuri. Sasa hivi nyingine ishakuwa ya hivi, nyingine ya hivi, nyingine midogo midogo, lakini iko sehemu safi, yani ukifika inakuwa kama uzunguni fulani. Nashukuru kwa hilo.
Shilingi 10,000 natengeza. Huyu hapa ni shilingi 5,000. Hizi hapa ni shilingi 2,000. Hizi ni shilingi 5,000. Hizi
Na soko la
soko ndo ni hivyo hivyo kidogo kidogo kwa wa mwanzo tulipokuwa tumeanzia, kutokana na wageni wanaoingia hapo ni wazungu. Kwa hiyo wanakuja wenzetu weusi kama sisi. Kwa mimi hapa sijamfikia mzungu kwa sababu sijui hata Kiingereza. Umeona? Kwa hiyo anakuja mtu kama mimi anaongea Kiswahili, kwa hiyo ndo anakuja anachukua, yeye ndo anafikisha kwa mzungu. Kusema kweli mimi sijafika kwa mzungu.
Kwa hiyo yeye anapochukua kwako anachukua kwa shilingi ngapi?
Anapochukua kwangu ndo anachukua kwa bei hiyo hapo Ehe, wanaochukua wenzangu.
Hiyo uliosema. Sasa kuna haja ya kufundishwa mawasiliano madogo madogo. Hivi kweli kumsalimia tu mtu labda na kumkaribisha na kumwambia hichi hapa nauza shilingi fulani, mimi nafikiri wanaweza wakakusaidia, si ndio?
Sana.
Wasaidieni mawasiliano madogo madogo. Unajua kidogo watu tuna tabia ya kubabaishana. Unaweza ukakuta yeye huku kule anasema shilingi fulani, akifika huku ananunua kwa bei fulani, akifika kule anauza kwa bei fulani. Lakini akifundishwa ile simple communication skills inaweza ikamsaidia. Hata ile tu ya kusema you are welcome, see how are you, the price of this one, hii ni ndogo ndogo. Si mbona kule Arusha watu wanaongea?
Wanaongea.
Hata sisi hapa ni kuna nini tu. Siku moja moja mnakuwa mna darasa la language. Cheka. Mnakuwa na darasa la language na mnakuwa na na nini na bei pale unauliza, unamjibu hii hapa shilingi Fulani, hii hapa how much, unasema price yake, mambo yanaenda vizuri, sio kazi sana. Kama umeweza kuchonga hivi, communicate sio kazi sana.
Mzee Omar, unaweza kujazia kidogo alafu useme ulichokikuta jana.
Hiyo ni nyasi au ni mti? Na pamoja na hiyo sahani yake.
Huu ni mti na huu mti. Hichi kifuko.
Kile kifua shilingi ngapi?
5,000. Hiki ni 5,000.
Hiyo sana.
Mimi la kusema naweza nikasema sana sahani shilingi 10,000.
Anauliza sahani shilingi ngapi? 10,000.
Sahani za hizi sahani, kwa sababu sahani hizi ni bora kuliko hata zile za udongo. Hii kimfano kama ukiteleza inakuwa hasara.
Sasa hiyo mzee Omar tukisafisha vanish haitoki kweli? Kweli? Kwa hiyo nikitia vidoki na sabuni naweza nikalia wali naweza itoki sabuni isitoke hiyo vanish.
Yaani safi kabisa, yaani safi kabisa. Na mtoto akifanya bahati mbaya akidondosha, basi wewe una Mimi jamani, la kuongezea jamani, sina zaidi la kuongezea kwa sababu mzigo huu wote unaona wa kotokoto wote fundi ndio huyu. Naona kuanzia kuchora mpaka kuchonga. Naona mimi hapa nilichokitengeza mimi naweza nikasema hapa hii nimechonga mimi na yeye anachongaga kama hizi. Na yeye hizi anachonga, maana hizi tunachongaga karibuni kama 20. Kwa bidi yeye kachonga nusu na mimi kachonga nusu, basi tuna ndo maisha yetu. Lakini mzigo huu wote naweza nikasema huu yani ndio yeye aliochonga na ndio anaochora. Yaani mimi nimefanya kazi kubwa tu ya kumfundisha, maana sasa hivi sipati taabu, maana mwanzo nilikuwa nafanya.
Kama mitatu tuko na kazi hii. Kwa hiyo tunaifanya kwa kazi hii hapa ya pwani kwa kupitia hii kazi niifanya. Kwa hiyo tunaomba kina mama na kina baba, watoto, wavulana wajiunge na sisi wakulima wa mwani, wajitokeze kwa wingi kuja kuifanya hii kazi pwani Kilindoni Mafia.
Okay, mimi na swali. Baada ya kulima hiyo mwani mnafanyia kitu gani au unalima inakuwa ni hivyo tu basi?
Yaani sisi tunalima hii kwa kupitia kama.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani.